Hello, mambo vipi? Hii ni KiL TV Online. Karibu tena katika session ya tafakuri. Leo nataka kushare na wewe tafakuri yenye anwani dalili za hatari katika maisha yako. Kwa hiyo kupitia tafakuri ya leo utajifunza dalili za hatari katika mwelekeo wa maisha yako ili uweze kutafakari na kuchukua hatua. Twende pamoja. Wakati najifunza kuendesha gari, kati ya vitu ambavyo nilijifunza kuwa navyo makini ni dashboard. Dashboard ni sehemu katika gari chini ya usukani ambayo unaweza kuona taa mbalimbali zinazoashiria mambo mbalimbali katika gari yako. Naweza kusema ni sehemu katika gari ambayo inarahisisha mawasiliano kati ya gari na dereva. Katika dashboard huwa kuna taa zenye rangi mbalimbali takriban kama 4 hivi. Kuna kijani, bluu, njano na nyekundu. Na hizo rangi hazijawekwa tu kama urembo ili kupendezesha dashboard, lakini ni maalum kuwakilisha vitu fulani katika gari kama vile taa, indicator, geji, hazard na kadhalika. Taa za rangi ya bluu na kijani mara nyingi hazina shida, lakini kama utaona taa za njano chukua tahadhari mapema iwezekanavyo. Na taa za rangi nyekundu mara zote inaonyesha kuwa kuna tatizo au kitu fulani hakiko sawa katika gari yako. Kwa hiyo anytime ukiona taa nyekundu inawaka kwenye dashboard, maana yake ni kwamba kuna tatizo katika gari yako na unatakiwa kusimama na kuangalia tatizo husika katika gari yako. Sasa iko hivyo pia katika maisha. Sio vizuri kuendesha maisha yako bila kuwa makini na kufuatilia mambo ya msingi, kwa sababu kuna wakati taa nyekundu zinawaka katika maisha yako zinazoonyesha kwamba maisha yako hayako sawasawa. Sasa leo ningependa tuangalie mambo matano ambayo yanaonyesha kwamba maisha yako hayako sawa. Na katika hayo mambo matano, ukijaribu kuyaangalia na kukuta kwamba kuna jambo lolote kati ya hayo linakuhusu, basi inamaanisha kwamba haraka sana unatakiwa ukae chini, utafakari na kuchukua hatua. Jambo la kwanza tunasema kwamba kama wewe unaishi katika maisha ya kujilaumu kila wakati kuhusu maisha yako, kila wakati unalaumu kuhusu kazi yako, inawezekana kila wakati unalaumu kuhusu uchumi, au kila wakati umekuwa mtu wa kulaumu mambo yanavyoendelea. Sasa hii ni ishara tosha kwamba kuna kitu ambacho umepoteza na kuna uwezo unaopoteza katika maisha yako. Na hii ni kwa sababu kama maisha yako yanakwenda sawasawa, maana yake kuna concept tunaita locus of control, kwamba namna gani wewe unaona uko kwenye control katika maisha yako. Kwa maana kwamba dereva yeyote ambaye anaanza kulaumu kila wakati, inawezekana ameanza kupoteza uelekeo na huko mbeleni anaweza kupata matatizo kama vile ajali. Kwa hiyo kila wakati unapokuwa mtu wa kulaumu, labda wazazi, marafiki, ndugu, yani kila wakati hakikosekani kitu cha kulaumu, na kama iko hivyo basi maana yake ni kwamba maisha yako yameanza kutoka katika uwezo wako wa kuyatawala. Jambo la pili litaloonyesha taa nyekundu katika maisha yako ni kulinganisha nguvu yako unayoweka na matokeo unayokuwa unayapata. Watu wengi sana wanafanya kazi kwa bidii sana, miaka nenda rudi, lakini kitu cha kujiuliza, tangu umeajiriwa una miaka mingapi? Na je, ukiangalia matokeo ya unachokifanya yanaendana na unachokipata? Na kama ukiona kuna tofauti kubwa kati ya nguvu unayoweka na matokeo unayopata, maana yake ni kwamba kuna taa nyekundu inakuwakia, na labda au pengine mbinu unazotumia sio sawasawa, au labda mahali ulipo sio sawasawa, au labda unatakiwa kubadilisha unachokifanya, au labda maarifa yanayotakiwa kukufanikisha katika kile unachokifanya bado hujayapata kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ukiona dalili hii, maana yake ni kwamba taa nyekundu inakuwakia. Jambo la tatu unalotakiwa kulizingatia ni pale unapojigundua una madeni mengi, kwa sababu katika maisha ni kweli kwamba unaweza kupatwa na wakati ambao lazima ukope ili kufanikisha mambo yako ya muhimu. Lakini madeni yanapoanza kuwa makubwa na kuleta ugumu katika kuyalipa hadi unashindwa kupokea simu za watu wengine, au hata kuamua kubadilisha namba ya simu, au hata kushindwa kutoka nje na kwenda katika baadhi ya maeneo, basi hiyo tayari ni shida, na kama ni taa basi hiyo inakuwa Ni nyekundu. Jambo la nne unalotakiwa kulizingatia ni kwamba kama unaona una msongo wa mawazo kupita kiasi kwa muda mrefu katika maisha yako, basi ni ishara tosha kwamba kuna tatizo katika maisha yako. Ni kama tu gari yenye matatizo mengi makubwa, ambapo changamoto ni kwamba linaweza kuzima muda wowote. Jambo la tano na la mwisho kwa leo unalotakiwa kulizingatia kuonesha kwamba maisha yako hayako sawa ni pale ambapo unakuwa mtu ambaye hauna furaha katika maisha yako. Unashindwa kufurahia maisha, unaona maisha ni kama vile kitu ambacho hakina thamani kabisa kwako. Labda unajiona ni mtu ambaye unaendelea na maisha lakini hakuna kitu chochote kinaendelea. Sasa kitu cha msingi hapa ni kwamba usiishi tu ili mradi siku ziende, bali ishi ili upate matokeo fulani katika maisha yako. Ningependa kupata maoni yako kuhusiana na tafakuri hii kwa kuniachia comment yako au kuniandikia kupitia kiltvonline@gmail.com. Hadi wakati mwingine, na nikutakie utizamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.